Kanyaga amepabariki. Ahadi za Mungu ni za kweli, akiahidi ameahidi, akisema amesema, atakuwa nawe. Nenda kafanye alichokuagiza, usiogope maadui zako, kwa mkono wake wenye nguvu atakushindia. Kwa ajili yako taifa litapona, kwa ajili yako kanisa litapona, kwa ajili yako watu wataokoka. Mungu yuko nawe. Atawaacha wengine sio wewe, atawasahau wengine sio wewe, atawatupa wengine sio wewe, atakuwa nawe. Wewe ni mboni ya jicho lake Mungu, tena mzao wake mteule. Mawazo anayokuwazia wewe ni mazuri. Atawaacha wengine sio wewe, atawasahau wengine sio wewe, atawatupa wengine sio wewe, atakuwa nawe. Hayo ni maneno ya Mungu.
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
Usilie, amekuchora kwenye viganja vyake. Mama wewe,
Sitakuacha.
wewe ni mboni ya jicho langu, mwanangu, popote utakapokanyaga amepabariki.
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
Hiyo sauti unayoisikia masikioni mwako we mama, ikikwambia Mungu amekuacha, si ya Mungu, ni ya shetani. Historia ya Mungu tangu zamani, hajawahi kumwacha mtu, hata akipita kwenye mapito gani, anakuwa naye. Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, Mungu alikuwa nao, wala hakuwaacha. Hata Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba babawe, Mungu alikuwa naye, wala hakumuacha. Atawaacha wengine sio wewe, atawatupa wengine sio wewe, atawatenga wengine sio wewe, maana anakupenda. Atawatupa wengine sio wewe, atawaacha wengine sio wewe, atawatenga wengine sio wewe, maana anakupenda. Anakupenda leo kuliko jana, anakupenda leo kuliko juzi, anakuwazia mawazo mazuri, usilie mpendwa.
Maana amesema
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
usilie, kwenye huduma uliyo nayo wewe,
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
hata wakikutenga
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
hatokuacha. Mama wewe,
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
usilie, kwenye elimu uliyo nayo hatokuacha.
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
Baba wewe,
Nitakuwa nawe mwana, sitakuacha.
usilie, kwenye mashamba yako hatokuacha wewe, atakubariki ndugu yangu wewe.
Nitakuwa nawe mwana, Sitakuacha.
Futa machozi.